Wabarakatuh. Je, yafaa mwanamke kukaa mbali na mumewe kama miaka 2 hivi, mfano kwenda nchi za nje kufanya kazi?
Alhamdulillah. Kawaida mwanamke kazi yake yeye ndani ya nyumbani, na Allah subhanahu katika Qur'an anasema Sheikh Mashi, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyat alula. Waqarna, neno Kiarabu qarna ni ina maana kubwa sana. Qarna maana yake tulieni, istiqrar. Waarabu wanasema aljabalu istaqar. Hata Mungu katika suratu Qisatu Nuh kataja ile jahazi, yani amekaa sehemu ametulia, wastawat ala aljudi. Istiqrar, kitu mtu anatulia sehemu. Waqarna fi buyutikunna, hajasema Allah subhanahu wa ta'ala kina mama kaeni, ijlisu fi buyutikunna, laana aljalis labudda an yaqif, mtu yote amekaa lazima asimame.
Ndio.
Hajasema laleni katika nyumba zenu, mtu amelala lazima aamke. Hajasema simameni, qifna fi buyutikunna, yani kila mtu amesimama lazima baadaye atembee au. Sasa akatumia karna, maanake utulieni kabisa, fi buyutikunna.
Akae, ndio.
Kawaida mwanamke atakiwa akae nyumbani, mume aende kumletea matumizi, yeye alee watoto ndani ya nyumbani. Na sheria ya Islamu hakatazi Sheikh Mashi mwanamke afanye kazi kama ina dharura fulani, mume wake anafanya kazi, mshahara haitoshi, sheria haijakataza, lakini anaweka sharti, lazima ajihifadhi, jistiri, na sehemu anafanya kazi haina matatizo, haina shubha kwa dini yake.
Naam. Shubha.
Maanake anafanya kazi na wanaume tupu, hawaogopi Mungu, ofisi yake ni lazima aseme. Maanake mwanamume mwingine anaweza kumweka chai kama dawa ya usingizi, sijui wanamfanyia kitu ambaye Mungu amekataza. Yani lazima iko sehemu ya salama, kifupi sehemu ya salama, na kazi anafanya kazi nzuri, hakuna anakaa na wanaume chumba moja, yani kazi public au kazi wanafanya kazi ni wakina mama tupu. Sheria haijakataza kwa dharura hivi. Lakini wakati anatoka atoka jistiri, kaa anaongea na mwanaume asiongee maneno ambayo yamelainika, ajistiri, asitumie manukato ila akhiri.
Naam.
Lakini asli mwanamke anatakiwa atulie nyumbani kwake, alee watoto.
Atulizane. Asante.
Lakini mwanamke tena anafanya kazi tena anaenda nje kwa nje, na hii dhambi kubwa. Kwa nini amesafiri na nani? Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Mashi, anasema hawezi kusafiri mwanamke anaamini Mungu na siku ya mwisho, safari ya kutembea siku moja usiku na mchana, saa 24. Hadithi nyingine anasema masaa siku tatu, ambaye anasafiri mwanamke hii ambayo hana mihram. Kwanza amesafiri inaonekana hana mihram. Mihram maana yake ni mume wake, kaka yake, ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, simeelewa vizuri, mtoto wa dada yake ambaye yeye anti yake moja kwa moja, mtoto wa kaka yake yeye shangazi moja kwa moja. Amesafiriaje yeye bila mihram? Na Mtume anasema mwanamke anaamini Mungu na siku mwisho hawezi kusafiri safari ndefu bila mihram, ni hatari. Alafu yuko mbali na mume wake miaka 2, anatafuta nini huyu? Miaka 2 kama atakaa na mtoto kama mume wake, sitapata mtoto bwana, sio rasilimali mtoto hii. Mtoto hii siku kiyama, Mtume anasema je, mtu kama kafa mzazi kaacha mtoto mwema, tunaombea dua, dua yake inafika. Ni faida gani? Unakusanya madola, mahela, unanunua kiwanja, kesho wewe ushakufa, watu wanagawana kiwanja yako tena kwa rahisi, wanacheka. Hakuna hata kama bana tumegawana kiwanja hii ya wazazi wetu, angalau tutoa hata sadaka, hakuna mtu anakumbuka. Na wazazi vijana wako si hivi wa binti, ila marahim rabbi, wala hajali mzazi. Mwingine kwambia afadhali mzee shachomoka huyo. Mwingine anatamani baba yao afe mali. Sasa wewe unahangaika shekhe na pesa. Acha hata mume kama ameridhika, huyo mume hana akili. Kaina mume wako shekhe, riziki amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante.
Naam.